Mheshimiwa Silinde, nimeshindwa kukuelewa na ndio maana nikaa nasema mbona unatufokea tu mzee na asubuhi asubuhi. Nikaa naangalia umeamka vibaya leo nini? Maana kwa weekend ndefu hii, Idi mosi, Idi pili, mambo mengi. Sasa unampelekea katibu document ya asubuhi ya leo. Amesema asubuhi ya leo ndio ameonana mheshimiwa na katibu wa bunge. Sikiliza, katibu wa bunge umeonana naye lini? Si umesema wewe mwenyewe umeonana naye leo asubuhi? Uliona naye jana katibu wa bunge? Nisikilize, mbona sisi tumekusikiliza? Wewe umempelekea leo asubuhi katibu wa bunge, wakati order paper imeshatoka tangu jana. Unategemea katibu wa bunge afanye nini? Kwa maana hiyo ndio utamuaccuse kwamba anaharibu bunge kwa utaratibu huo? Katibu wa bunge kazi yake ni kusimamia utaratibu. Sasa ni hivi, ninyi jamani, toka tumeanza bunge hili la bajeti mwezi wa 4, hamna hotuba yoyote mliotoa kwa wizara yoyote, na sababu yake ni kwamba waliokuwa wanawaandikieni hawapo. Sasa kumbe mmeshapata watu wengine wa kuwaandikia. Tena hamuoni aibu kusema mnaandikiwa, badala nyinyi wabunge kukaa eh? Badala ya nyinyi wabunge kukaa na kuandika hotuba zenu, mnaita watu wanawaandikia, halafu mnataka kuja kutusomea hapa bungeni. Kweli kabisa jamani, yani eh? Bunge lote limepita hili, hakuna hotuba ya upinzani kwa sababu hawapo wa kuwaandikieni. Sasa mmechanga changa hela, umesema mwenyewe mmechanga hela, mmeshapata wa kuwaandikieni, sasa mnapata ya kurasa 500. Kwa hiyo hilo tuonane wakati mwingine tulijadili vizuri ilikuwaje. Mngeweza hata kunipigia na mimi hiyo jana juzi mlifanya hivyo. Na mimi napatikana muda wote, na mimi niko Dodoma muda wote. Kwa hiyo kwa sababu mimi kwenye order paper halipo wala halina neno. Mtachangia, tuna siku 7 za kuchangia. Kwa hiyo mambo yaliyoko humo nitawapeni nafasi, mtayasema kadiri tunavyoenda.